Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamdan kathiran mil'a as-samawati wa mil'a al-ard wa mil'a ma sha'a min shay'in ba'du. Ta'alaita rabban nasi an kulli man da'a siwaka ilahan anta a'la wa amjadu. Falakal khalqu wan na'ma'u wal amru kullu, fa iyyaka nastahdi wa iyyaka na'budu. Ilahi la nuhsi thana'an alayk, anta kama athnaita ala nafsik, falakal hamdu ya rabbi hatta tarda. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli wa sallim wa barik wa zid ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Watukufu Islam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kudumu katika taa. Kumcha Allah ni kutekeleza maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha Allah ndio mafanikio yetu fi dunia wal akhirah. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika kwa wacha Mungu tu ndio kuna kufaulu. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Ya Rabbi, tujalie sisi katika watu wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu Islam, hotuba yetu ya leo itakuwa na anwani isemwayo Alislamu dinu taayush. Uislamu ni dini ya kuishi vizuri, at-taayush. At-taayush maanahu al-aish bil-ulfati wal-mahabbati wal-wud, kuishi kwa mapenzi na kukubaliana na kuelewana. Uislamu, al-Islamu dinu taayush. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama alipoingia Madina kutengeneza ummatul Islamia, aliwajenga na kuwafanya waishi hayatan taayush, maisha ya kupendana, kuheshimiana, kuhurumiana, kuelewana, ataayush. Katika mafunzo yake wakati anatengeneza umma, alikuwa anawajenga watu wawe hivyo. Ukikumbuka mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Haya yalikuwa mafunzo yake mtume kuwafundisha wana umma mwanzoni mwanzoni, kuwajenga. La yu'minu ahadukum, amekana imani, haikamiliki imani ya mmoja wenu mpaka ampendelee mwenzake, muumini mwenzake, muislamu mwenzake, ma yuhibbu li nafsi, yale ambayo anayoyapendelea yeye katika nafsi yake. Asiwe ananiyu, asiwe mbinafsi. Watu wazingatie hisia za mwenzake mtu. Alislamu dinu taayush, Uislamu ni dini ya kututaka tuishi ataayush, maisha ya kupendana, Kuhurumiana, kuelewana. Haya, ukiangalia la yadkhulu janna man la ya'manu jaruhu bawaiqa, majirani waishi vizuri tu majirani zake. Amekaa na imani mpaka mtu aishi vizuri na majirani zake na Waislamu wenzake na wenzake katika jamii yake. Alislamu dini taaish. Katika mafunzo yake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kututaka tuwe na maisha ya taayush, akautaka tuwe tunasalimiana, tunajuana, akapanga salamu, akakana kabisa mtu haingii peponi, mtu hawi na imani mpaka awe na taayush na wenzake. Akasema lan tadkhulu aljannata hatta tu'minu, hamtaingia peponi mpaka muwe na imani ya kweli. Amekana na kuzuia watu kuipata pepo mpaka wawe na imani safi. Walan tu'minu hatta tahabbu, wala hamtakuwa na hiyo imani safi, imani ya kukufanya muingie peponi mpaka mpendane. Ala tuhibuna ala amrin idha fa'altumuhu tahabbtum, niwajulishe jambo ambalo mkilifanya mtapendana. Afshu salama bainakum, enezeni salamu kati yenu, salimianeni salamu za ukweli. Salamu hiyo, salamu sio salamu ya kimagmaj, salamu ya kisanii, salamu khas. Hiyo salamu ambayo yuntiju almahabba wa yuntiju aliman wa yudkhiluka aljanna, sio salamu ya kimagmash ya kumtumia mtu asalamu alaikum basi, ni salamu maalumu. Afshu salama bainakum, salamu yenye alladhi yuntiju almaarifa, salamu ambayo inazalisha kujuana, sio salamu tu, salamu tu. Ala ukhbirukum ala amrin idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Ile assalamu alaykum alafu unapita, mtapendana ile assalamu alaykum, unaenda zako, hujui hali yake, humjui nani. Sio salamu ile. Itafute salamu gani hii ambayo yuntiju almahabbata wal ma'rifata wal imana, salamu ya kujuana. Ile salamu ala man ta'rifuhu wa man la ta'rifuhu, kumsalimia yule ambaye unayemjua na usiyemjua. Unayemjua unamsalimia alafu umjue hali yake, usiyemjua unamsalimia umjue nani. Ndio salamu kama hizi, allati assalamu alladhi yuntiju almahabba, unamsalimia alafu unajua hali yake hali gani ambaye unayemjua, na yule ambaye usiyemjua unamsalimia alafu unamuuliza wewe nani? Unamjua Muislamu mwenzako umemsalimia alafu unamjua min aina anta ya akhi, where do you come from? Kama hapa hatujuani lugha, lazima ujue lugha za mbalimbali za wageni, ujue, muulize kwa lugha ya kigeni, kama lugha yetu ya Kiswahili hajui, umjue yeye nani. Ndio salamu kama hizi shekhe. Turudi katika Qur'an, Adh-Dhariyat aya ya 24 25, wale wageni walioingia kwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim al-mukramun idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamu qaumun munkarun. Sadaqallahu. Angalia adabu ya salamu hizi.
Je, imekufikia habari ya wageni wa Nabiullahi Ibrahim au malaika walipokuja pale? Faqalu salama, malaika wakamtolea salamu Nabiullahi Ibrahim. Kwa kuwa hawajuani, Nabiullahi Ibrahim akasema qala salamun qaumu munkarun, bimaana salamun alaikum antum qaumu munkarun, amani iwe juu yenu nyinyi watu ambao siwajui. Hakuishia tu alaikum salam alafu basi, lazima at-taaruf baada salamu, taarufu baada taaruf ndiyo al-ulfa wal-mahabba, ndio inapatikana ile imani, ndiyo salamu ya kufanyia kuingia peponi. Assalamu alladhi yuntiju al-ma'rifa wal-mahabbata wal-iman. Alislamu dinu taayush, Uislamu ni dini ya kuishi vizuri, yani maisha ya kupendana, kujuana, kuheshimiana. La yazalu ummati bikhairin ma waqara saghiruhum kabirahum wa yarham kabiruhum kabirahum wa yarham kabiruhum saghirahum. La yazalu ummati bikhairin, ummati wangu hawashikuwa upo katika mafanikio. Khairin ni kuwa katika mafanikio. Alkhair kinyume chake ni shari. Wasipokuwa katika mambo hayo wanakuwa katika shari. Umma wangu hauachi kuwa upo katika kheri. Ma waqara saghiruhum kabirahum, ma masdariyatu adhafia muddata waqari saghirihim kabirahum, umma wangu hauachi kuwa upo katika kheri muda wa kuwa wamewaheshimu wadogo wao wakubwa wao. Wayarham kabiruhum saghirahum, na muda wa kuwahudumia wakubwa wao wadogo wao. Watu wakiishi kwa taayush kama hii, mkubwa akawa mkubwa akajenga huruma kwa mdogo, na mdogo akakaa nafasi yake kama mdogo akajenga heshima kwa mkubwa. Hii ni katika mambo ya kufanya umma uwe katika kheri, na khairi ndio mafanikio. Na wasipokuwa hivyo wanakuwa katika shari. Geuza upande wa pili, endapo kama mdogo hamuheshimu mkubwa na mkubwa hamhurumii mdogo, inakuwa nini? Al-ummati takunu fi shari, katika shari, katika kupotea, katika hali mbaya kabisa. Kwa hiyo Uislamu dinu taaish. Sidna Nabi sallallahu alaihi wasallama, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ametujenga, ametutengeneza, ametufunza tuishi maisha ya taayush, kuheshimiana, mkubwa wa umri, mkubwa wa mamlaka, mkubwa wa kidaja unamfanyia heshima. Dunia sasa hivi imeingia katika mambo mabaya, mambo ambayo ya kuvutana katika dhalal, katika upotovu. Wamefanikiwa kuingiza dunia katika uchafu mpaka sisi Waislamu tunasahau ustaarabu wetu, tunasahau namna gani vipi Uislamu umetujenga katika maisha yetu. Taayush, tuishi vipi? Turudi
Katika Uislamu, turudi
katika mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi, tujenge hivi. Na kitu gani ambacho kinachotakiwa alichokilenga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Katika kutufanya hivi tuishi katika taayush? Kimelengwa nini hapo? Maisha haya ya kujuana, kupendana, kuheshimiana katika dini na katika nafasi mbalimbali, haya yamelengwa nini? Yamelengwa ili tuutangaze Uislamu katika hali ya ustaarabu. Uislamu ujitangaze wenyewe kwa kuona tu Muislamu unapokuwa unavyoishi. Unawalingania waliokuwa sio Waislamu bil akhlaq, bitakhalluq, kwa kujipamba na zile tabia zenyewe zinawaita waliokuwa sio. Sasa tukiacha haya tukafata maisha yale ambayo wanaoyataka wale wasiokuwa Waislamu, ni kuubomoa Uislamu tu. Dini ya ovyo ovyo, watu wake ovyo ovyo, wanaishi kiovyo ovyo, hii haitakiwi. Allah amekana imani, amekana, amezuia kuipata pepo mpaka nini? Watu wapendane, wajuane. Inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi muhtadun fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimin innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Watukufu wa Islam, kwa mara ya pili nakuhusieni sambamba na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Alislamu dinu taayush, Uislamu ni dini ya kututaka tuishi vizuri, maisha ya kujuana, kupendana, kuhurumiana, kuzoeana. Waislamu, katika hotuba yetu ya kwanza tulielezana namna mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyojenga umma huu katika misingi ya adabu na heshima na kujuana na taayush biljumla, na tukasema lengo lake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutupangia maadili haya, Uislamu huu upambike, kuupamba Uislamu, kwa sababu Uislamu ni Waislamu, vitendo vya Uislamu ndio muonekano wa Uislamu. Wale wasiokuwa Waislamu wanauona Uislamu kupitia a'malu wa akhlaq almuslimin. Sasa ili tuupambe, tuuvutie, kama tunaupenda Uislamu uende mbele, basi tuupambe kwa kujipamba sisi kwa tabia zake dini yetu ya Kiislamu. Allah ameeleza kuna mashindano ya dini.
Kuna ushindani. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun. Imeanza yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu yutimmu nurahu walau kariha alkafirun. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun. Aya hizi ukiziangalia katika surati Saf, katika surati Tauba, nyuma yake wametajwa Mayahudi na Manaswara, alafu zikaja hizo inna kathira al-ahbari wa ruhban, alafu ndo kaja dini. Na huko katika surati Saf, idh qala Musa Isa ibn Maryam ya bani Israil inni rasul. Kabla hapo kuja Musa, alafu ikaja hii. Maana yake wale Mayahudi na Manaswara ambao wanaodai kumfata Isa na Musa ndio washindani wetu katika takhalluq. Sasa Allah amemleta mtume wetu bilhuda, kwa muongozo wa dini haki na dini ya kweli, liyudhhirahu, ili aidhihirishe dini hii, maadili haya, ala dini kulli, kuliko juu ya maadili ya dini na taratibu za watu wote. Hapo kuna atanafus, atasabu, kuna mashindano. Mashindano yapo. Sisi tunaupamba vipi Uislamu wetu? Tunauhami vipi Uislamu wetu? Katika mitandao tunatukana kama wao, tunafanya hivi kama wao, tunafanya hivi kila kitu kama wao. Sisi tukae pembeni, tushike yetu. Tumefunzwa vipi? Tumetengenezwa vipi na tumeamrishwa vipi na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na Uislamu unataka tuwe vipi? Tujitofautishe, tujitofautishe ili tuuhami na tuupambe Uislamu wetu. Tupo katika zamu hii, kizazi chetu hichi ambacho ndio tupo sisi, tunaishi katika zama hizi za Uislamu huu ambao ulikuwepo katika makarne yaliyopita. Wamepita watu, wamepita, sasa hivi zamu yetu sisi kuwa hai na kubeba Uislamu. Tunauchafua au tunautengeneza Uislamu ili tukipita sisi, ikija kizazi kingine kiukute Uislamu uko vipi? Kila mmoja wetu alichukue hilo, kila mmoja wetu ajipambe, awe mdau, awe mmoja katika watu ambao wenye kuupigania Uislamu katika swala la kimaadili na kukanya mambo yote ambayo inaonekana sio yanauharibu na kutia matope Uislamu katika maadili yetu. Hivi itakuwa moja katika njia ya kupigania na kulingania Uislamu uwe ni dini ambayo yenye kutazamika na kukubalika kwa watu, na tumeijenga itapokelewa vizuri na vizazi vyetu baada ya sisi kuitengeneza na kuiacha katika hali iliyokuwa nzuri. Faqad faza almuttaqun. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala habibika al-Mustafa wa rasulika al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Warda Allahumma an jami'i ashabi rasulillahi ajma'in, khususan min Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Sayyidina Uthman ibn Affan, Sayyidina Ali ibn Abi Talib, باب العلوم والحكم والآداب رضي الله عنهم وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allahumma a'izza al-islam wal muslimin wa adhilla ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا وجميع بلدان المسلمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع الدعاء يا رب العالمين. والحمد لله على التمام والكمال. أقم الصلاة.